What do you do for a living?
Mi nimefanya water medicine.
Karibuni sana kwenye channel yetu ya Jendi Productions, na kama kawaida mimi ni Jendi, na leo hii siku najua nitapatana na wasanii kibao, na nimeweza kupatana na msanii mmoja ambaye wakati kidogo umepita tumeweza kuona akijaribu kuwa na beef na yeye Ringtone, na nataka tuweze kumsikia. Ni msanii chipukizi anafanya gengeton, na tunataka pia tusikie story yake. So vipi?
Fiti fiti.
Tunataka kwanza ujitambulishe ndio watu wakutambue.
Oh, mi naitwa Kaka Sungura ama Weshi.
Kwa nini unajiita Kaka Sungura ama?
Nikiwa high school pale nilikuwa mwizi wa carrot sana. Na ujanja, akili mtu wangu, akili.
Ala ala, hebu niweke simu yangu vizuri juu kama ulikuwa unaweza kuiba nini carrots. Anyway, nimefurahia sana kupatana na wewe siku ya leo. Na swali ya kwanza, wewe ni nani?
Mimi ni Mkenya, mimi ni Sunguch.
Sungusha anafanya nini?
Mi ni rapper. Yaani mi ni msanii pale wa love type, genge na trap.
Ah, I love that. By the way, napenda hip hop, rap hizo zenye unafanya. So na pia kuna wengine ambao pale wanaweza taka kusikia ukirap, ukinini hizo mistari. So waangushie, unaweza pata mtu bado anaweza taka kufanya collab na wewe.
Oh, ni ukweli. So unaweza wachapia tu kamoja pale. Ati pata do, weka pesa kwa mkeka, ma drinks tuko wingi, mademu wameshateka, mi bado na pesa nahitaji kiateka.
Aha, aha. Tupatie rap.
Sasa
Angusha mistari.
sasa sikuwa nimewaza kwa sasa, lakini
Unajua msanii anafaa kuwa ready every time.
Wanajifanya, wanajigamba, wana madeni hadi kwa tala, luku Sahara, kichwa kipara, bado nagawa pesa hanaga.
Hey, kama uko ready brother, hiyo ndio naita perfect. Umechapa mistari poa. Sasa pale mtandaoni tuliweza kuona kuna ka video niliona pale kwa Kimangoto Entertainment, nikaona kulikuwa na kabeef na wewe, nikaona pale ukisema Ringtone atafutia kamisi. Je, kwani wewe ni yule kijana wa beefs?
Ringtone tulipitana naye kidogo pale, lakini juu nilimblock, sasa mambo yake inihusu. Sasa ende tu na kamisi zake na huko. Mimi acha nikae na wizi wangu wa carrot niutimizie Nakuru.
Goja, bado unaiba carrots?
Yeah. Ni sasa naimbaga, si bagi, niliacha wizi wa carrot. Siku hizi naimbaga ngoma, si bagi carrot.
Okay. Okay, I love that. So ulianza kufanya mziki lini na umefanya nyimbo ngapi?
Mimi nilianza 2019. Ngoma nimechapa kage fao.
Ala. Na tutasikia kama wewe ni comedian. Kuna vile unarudisha maswali zako in a comic way. Ushaifikiria kuwa comedian?
Sijaiwaza kwa sasa.
Okay. Na nani huwa anakuinspire kufanya your music?
Kina Tupac Shakur. Na Okonkwo bado kiasi pale, ako sawa, ako tu sawa bado.
Hapa Kenya, unapenda muziki wa nani ama nani your favorite artist?
Willy Pozze. Mse huwa mtrue sana.
So, na ungetaka kufanya collab siku ya leo, ungechagua kufanya na nani collab hapa nchini na nje ya nchi?
Nchini ni Pozze, nje ya nchi ni Eminem.
Ah, wow. So, Sungush, nataka utuambie na a random question, eh? Ni nini ishai kufanyikia? Yani, what is the wildest thing that you have ever faced? Kitu yenye ambayo ushai face yenye like ni wild.
Unajua na kizungu ni shida, hebu nifafanulie.
Sawa. Nauliza ni kitu gani ambacho kishai kufanyikia, kitu ambayo hukuwa unatarajia, yani ikakushtua na ikakushangaza sana.
Hapo sasa ni vitu nyingi sana zimenifanyikia kighafla binvu.
Kaa kuna siku nimeteremka na pikipiki nikapita kwa hewa nikajipata chini, nilishtuka. Miujiza, it's real.
Allah, hiyo si world. Juu kujipata chini ni lazima, kama ukiendesha piki vibaya, what do you expect? Utaanguka tu.
Haujapata pate hewa.
Aha.
Nilipita kwa hewa.
How?
Hadi sijui miujiza.
Ulipita kwa hewa. Si obviously ukiwa unaendesha hivi alafu uanguke, si utaenda kwa hewa tu, ama unamaanisha aje?
I'm a walking superhero.
Allah. Ah, na tumeweza kusikia wasanii wengi wamekuwa wakitumia drugs. Je, ushaipatana na hizi vijana wanavutavuta bangi? Ushaivuta bangi?
Ah, bangi mi sijui ni nini.
Hujui kabisa.
Sijui kabisa bangi.
Hata hujaisikia mtu hata kunusia mtu akivuta.
Mi najua bangili ya mkono, au nizo unaniambia? Bangili.
Ah, okay. Aha. So, umesema unafanya muziki aina ya?
Trap na trap, love type na hip hop yani.
So, let me ask a serious question, eh? Hii aina ya muziki, is it marketable?
Ah, kwa sasa hatuwezi sema mambo ya marketing juu kwangu naimba lakini najisikiziaga kwa ufa pale nyumbani.
So kumaanisha si ungejirekodi na simu lakini so I guess kenye unakosa ni marketing. So guys, hata nashinda kumuuliza maswali sababu this guy seems high on something. Hata kama alikuwa amekunywa uji. Lakini I guess ni juu huku tumeweza kupata mvua. Unajua vijana huku wanachanganyikiwa sana kukinyesha. So, Sungush, mtu anataka kuanza kufanya usanii, anataka kufanya trap na hizo type yako ya music.
Naweza muadvise tu kitu moja, akuwe tayari kulisha maproducer. Mungu alisema help the needy, maproducer wanakuhitaji wanone. Ona huyu jamaa. Ona.
Jamani, kama unasema ukweli. Mtu anafichanga, unasema ukweli hadharani. Ai, ala, ala, ala. So message to upcoming artist. Uko ready?
Kulisha wasanii.
Kulisha?
Wasanii, maproducer yani.
Okay. Ushajiuliza kwa nini mnalisha maproducer? Huenda ikawa mnafanya the wrong type of music na pia hamfanyi marketing. Unajua ukifanya muziki pale alafu unakaa nayo nyumbani ukijisikiza, unafaa unapelekea watu huko nje wanasikiza. Sababu ukijisikiza, wewe huwezi kuwa ni wewe unaimba na unajisikiza.
Nitago nadhani kwa shule kuna kitu tuliambiwa self esteem, nadhani ni hiyo najisteam up na ngoma zangu. Nikieneza injili huku nje.
Sasa mimi naona utajistima wewe, utapenda muziki wako na utakuwa unaimba bado unaendelea kusikiza kwa nyumba. Sababu sasa marketing ni kitu ya maana sana. How do you market your music?
Nikishika simu ya mtu namtumia na naiweka ringtone yake.
Ai, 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 ai. Na sasa okay. By the actually that's a good nini part of marketing and sababu mtu akisikiza pale maybe atamuuliza hiyo song ni ya nani nani. Alafu kwanza lakini target audience yako ni nani ukifanya hizi matrap na nini na nini?
Ages zote, wazae, watoto.
Are you sure mzazi atasikiza matrap?
Hai, siku hizi tunaweka na motaratara, tunaweka digital.
Sawa, tuchapie mistari kadhaa ya mzazi atasikiza.
Ah, si atasikiza mambo ya Mayeng at least. Unajua akichongolewa na watoto wake wakienda Christmas anajua Mayeng pale Kingwariti, unaona yani mi nikaa na educate. In fact they should thank me na wafunza Sheng, new generation language.
Ala. What do you do for a living?
Mimi nimefanya water medicine.
Ati umefanya nini?
Water medicine.
What a medicine course gani?
Water medicine ni ile ya kushikanisha choo yako ikikwama pipe.
Oh, plumbing.
Haitagwi hivyo.
Itawaje?
Water medicine.
So you are the doctor.
I'm Dr. Sunguch, the pipe fixer.
All right. So hiyo water medicine inakulisha.
Inanilisha.
So between music and water medicine, which do you prefer?
I prefer zote juu, lakini kwa sasa wacha tuseme water medicine juu ndio inanilea. Hii music ikijipa, I prefer music.
Na tumeweza kuona hata vile ambavyo umeweza kuvalia ni kama ulikuwa kwenye water medicine operation. So unaweza ambia aje vijana ambao wanafikiria wanaingia kwa usanii na usanii ati itawafanya waomoke?
Chapa haso. Kama mimi sasa ukiniangalia nimetoka operation. Kuna pipe hapo nilikuwa na ifix pale. Lazima utafute do kabla ya kuwa mwizi pale.
Oh wow. Nimefurahia sana kupatana na wewe na you should opt in kukuwa comedian
Nitajaribu.
because this guy is funny. Sijui nyinyi watazamaji mnaona aje? Unaweza jaribu kuwachapia mistari mbili za comedy uone kama unajua wanaweza comment hapa chini kwenye comment section. Unaweza kuwa motivated kuwa hiyo self esteem yako umesema unaweza stemiwa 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 mpaka kuwa comedian. Unaweza wapatia mistari mbili ama kitu yani like fanya watu wacheke like just for 30 seconds.
Ina haja niwachekeshe juu sitaki, unajua kucheka inaongeza miaka na sitaki niwaongeze miaka ya mimi kuwatajirisha hapa. So ina haja niwachekeshe kwa sasa. Siwaongezei miaka tafadhali, tuheshimiane. Kaeni hivyo na mbarikiwe.
Mtu akikosa lines anasemaga hivyo. Tuko na experience ya watu wakisema hivyo. So guys, manzee nimefurahia sana tumekuwa na Sungush. Sungush ni msanii na bado hajatuambia kwenye tunaweza mpata kama ni kwa social media. Sungush, last bit.
Oh, pale Facebook, Instagram sungura.kenya, YouTube sungura254, kila mahali yani, Twitter sungura.kenya. Hapo sasa.
Okay, sawa. So guys, umesikia interview ambazo tumeweza kufanya ni kuwa usanii haiwezi kulisha peke yake. Mostly kwa watu wenye ambao wanaanza usanii. Usiingie kwa usanii ukifikiria utaomoka kesho, lakini huenda bahati yako si ya mwenzako, so huenda ukaomoka kesho. Kwa hivyo wasee wachape hustle. Kama yeye ni msanii, ukuwa na side hustle ambayo itaweza kukuhifadhi wakati wenye usanii haiwezi lipa. So kama kawaida, kama hujasubscribe kwa channel yetu, subscribe and mob love guys. Na behind the camera tuko na jamaa mwenye utambi kubwa na kuru mzima, na jamaa mwenye lazima afikiane na watu wengine, anaitwa Kimangoto Entertainment.